Ewe Mtume, watu watakuja kukuuliza au wanakuuliza, watakuwa wanakuuliza kuhusu pombe na kamari. Bimaana kulikuwa kuna watu wenye akili, kwa ufahamu wao wanajua hivi vitu mbona havina tija, na Uislamu wetu vitu visivyo na tija unavikataa, mbona hii bado ipo tu. Kwa hiyo watakuja watu kukuuliza kuhusu pombe na kamari. Amali hizi mbili mbona tunaziona haziko sawa na bado hazijasemewa chochote. Qul, wakikuuliza waambie hivi, fihima, kwenye vitu viwili hivi pombe na kamari, ithmun kabirun, kuna madhara makubwa, wa manafiu linnasi, lakini pamoja na madhara yake muna manufaa wanayoyaona hao watu, ndio maana wanayaendea hayo manufaa, lakini madhara makubwa na yamo manufaa wanayoyaona watu, zinalelewa nafsi za watu, kwa sababu kila mtu anapofanya lake hujipasisha, anajiona ana akili. We ukamwendee tu hafla, wewe huna akili, atakupiga kisu. Unatakiwa uende naye kwa mujibu wa akili yake taratibu. Hawezi kuona kwa haraka haraka tu yale unayoyaona wewe mwenye uzoefu wa muda mrefu na mwenye elimu na maarifa ya kutosha kwenye hilo jambo. Usifanye uzembe wa kukurupuka tu ukalipeleka jambo mahala sio pake. Watakuuliza kuhusu pombe na kamari, waambie katika vitu viwili hivi mna madhara makubwa na muna manufaa ya watu. Wa ithmuhuma, lakini waambie madhara yake vitu viwili hivi akbaru min naf'ihima, madhara yake ni makubwa zaidi kuliko hayo manufaa wanayoyafuata. Hapo tu watu wenye akili wakarealize tunadili na kitu ambacho hakina tija, kwa sababu kitu chochote ukiambiwa madhara yake makubwa kuliko faida, au kama ni biashara ukiambiwa biashara hii utauza kwa hasara, haina faida, kwa mtu anayeelewa biashara hafanyi akabahatisha, kwa sababu yeye anajituma kutafuta ile faida. Ukishamwambia hapa hutoki, hamna faida, anasema basi biashara gani, anaiacha. Kwa hiyo wako watu wenye akili, kwa kushuka aya hii tu walikuwa wanatumia pombe Waislamu wakaachana nayo, hawajakatazwa, lugha tu iliyotumika, lakini uwezo wao wa utambuzi ulikuwa mkubwa. Wakaambiwa fihi ma ithmun kabirun wa manafiu linnas, kwenye vitu viwili hivi mna madhara makubwa na manufaa kwa watu. Lakini wa ithmuhuma, madhara ya vitu viwili hivi, akbaru min naf'ihima, ni makubwa zaidi madhara yake kuliko hayo manufaa yake yanayopatikanwa kwenye pombe na kamari. Kundi la watu pale Waislamu wakaachana na hivyo vitu. Michezo ya kubahatisha ina madhara, hasara kubwa, lakini huioni kwa sababu ya kuzidiwa na tamaa, labda nitabahatika, labda nitabahatika, labda nitabahatika, labda nitabahatika, na inachelewa hiyo kubahatika. Siku utokuja kubahatika, ulichokitoa wewe hakifidii na hicho utachokipata siku ulobahatika. Ushapoteza vingi. Ungejilimbikizia vile mwenyewe, ungelishafanyia mambo ya maana mengi tu, lakini huna akili. Tamaa yako ya kutaka utoke haraka haraka inakufanya upoteze tu, upoteze tu, upoteze tu kila siku. Madhara yake ni makubwa kuliko faida. Watu wakaacha pombe kwa aya hiyo. Baada ya muda ikaja ikashuka aya nyingine kuhusu pombe, ikasema ya ayuhalladhina amanu, enyi waumini. Yani wengine wameacha, wengine wakasema haijakatazwa bwana, haijakatazwa. Na ndivyo watu walivyo. We umeona wapi aya? Nionyeshe, nipe dalili, nipe hadithi. Watu wabishi wakaendelea kupiga murji kama kawaida. Baada ya muda ikatokezea sababu, ikashushwa aya ikasema ya ayuhalladhina amanu, enyi waumini, la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun, Enyi waumini, musiikaribie swala mkiwa mnanishai, yani mshakunywa pombe, mpaka muwe mna uwezo wa kujua mnachokisema. Kwa sababu unajua mtu akishapigwa piga pombe wanakuwa wako wawili wawili, hata lafdhi zake zinakuwa zinapotoka. Sasa sema kul ya ayyuhal kafirun, kwenye qafu haipati qaf, inakuja kaf. Ya ayyuhal kafiruna, panapotaka kuvutwa havuti. Ya ayyuhal kafirun, panapotakiwa pavutwe yeye anakata, atasema la a'budu ma ta'budun, la a'budu ma ta'budun. Sasa la a'budu ma ta'budun, maana wewe unasisitiza, unawaambia washirikina, mimi nitaabudia hivyo hivyo mnavyoabudia nyinyi, tena kwa kiapo, walamul qasam. Wakati pale inatakiwa ni lam nafi, la a'budu ma ta'budun, siabudu mimi mnavyoabudu nyinyi. Wewe unathibitisha nitaabudu mnavyoabudu nyinyi. Wakaambia sasa, nyinyi Waislamu msiikaribie swala mkiwa mmelewa, mpaka muwe mna uwezo wa kufahamu mnachokiongea kwenye swala. Sasa pengine imamu ndo anasoma hivyo, la abudu ma ta'budun wala antum abiduna ma abudu. Hapa napo kundi jengine la watu likaacha pombe, kwa sababu walifikiri wakasema, nitakunywa saa ngapi mpaka ufike wakati wa swala niwe pombe imetoka kichwani. Wengine sasa hapo wakapiga mahesabu, sasa haijaharamishwa bwana, mimi nitakunywa nikitoka swala ya asubuhi. Sasa wewe unaenda kazini ushapiga pombe, ufanisi pia wa kazi haufanyiki. Hapa asubuhi na dhuhuri, hapa muda wa kutosha upo. Wengine wakasema mimi nikishaswalisha napiga murji na kwenda kulala. Sasa kuna raha gani ya kunywa pombe alafu ukalala? Raha ya pombe unakunywa, unakuwa na matingasi, una enjoy mitaani na hivi. Wengine wakaacha. Yaani usije ukafika wakati wa swala unaenda kwenye swala unanishai. Hiyo ni kesi, tutagombana. Kwa hiyo ikawa sasa na hii ni ngumu kwa wengine. Sema sina time, sina free time ambayo nitakunywa halafu pombe itoke, swala nyingine ikija niwe sina pombe. Lakini bado wengine vichwa ngumu wakajitafutia wakati mrefu, duration baina ya swala na swala. Hapa nitapiga, ikifika hiyo swala itakuwa ni shai ishapungua, nitakuwa ninafahamu ninachosema. Walikuwa wanalelewa hivyo. Wakati ulipofika muwafaka, imani zao zimekuwa, ndio ikaja ikakatazwa moja kwa moja, ikaja agizo la tatu, ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu. Vitu vinne vikaorodheshwa hapo kwenye package moja. Rijsum min amali shaitani fajtanibuhu. Hiyo sasa ni order. Innamal khamru, pombe, wal maisiru, na kamari, wal ansabu, na kuabudia masanamu na vitu vingine visivyofaa, wal azlamu, na kupiga ramli, kutizamia habari zenu mkajifanya mnajua ghaibu. Rijsum min amali shaitani, vyote hivi ni uchafu katika amali za shaitani. Fajtanibuhu, achaneni navyo mara moja, la'allakum tuflihun, ili mpate kufanikiwa. Sasa hii ikawa inajulikana wazi, statement ya kukataza moja kwa moja. Hapa wakajua hii sasa imeharamishwa. Kwa hiyo lazima kila Muislamu aachane na pombe, aachane na kamari. Kwa hiyo hivi ndio ilivyokuwa